Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumai kwamba mzima afya, mimi ni mzima afya, lakini pia na kama una changamoto ya afya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya shufana hueni uweze kurejea kile lako ya kawaida ya kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako. Lakini kubwa zaidi ni tunakutana hapa kila siku za juma kuweza kufahamishana zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye, lakini kile ambacho ama nini ambacho kimeweza kumfanya kifanye mpaka aweza kuzungumzia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni mmojawapo wa mkurugenzi wa Young Africans ambaye ameweza kuachana na klabu hiyo ama klabu hiyo imeweza kufika makubaliano na kuweza kuachana naye, lakini sababu ambayo imeweza kumuua ndani ya klabu ya Young Africans ni hii hapa. Lakini kwa kurecall, kwa kunukuu taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Young Africans siku ya jana, ambapo waliweza kuandika taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikirwa amemaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu yetu. Ndugu Haji Mfikirwa amehudumu ndani ya klabu yetu katika kipindi cha miaka mitatu akishika nafasi mbalimbali ikiwemo mkurugenzi wa fedha na kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Sports Club. Uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa shukrani za dhati kwa ndugu Haji Mfikirwa kwa utumishi wake na tunamtakia kila la heri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu yetu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Sports Club tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka na sababu ambayo imeweza kumng'oa mkurugenzi huyo Haji Mfikirwa na klabu ya Young Africans ni hii hapa. Na mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumng'oa Haji Mfikirwa na klabu ya Young Africans, ambapo uongozi wa Young Africans uliweza kumng'oa kwenye nafasi yake alikuwa mkurugenzi wao mambo ya wanachama na mashabiki Haji Mfikirwa, na hapa aliweza kufunguka ama inaelezwa kuwa Mfikirwa ajira yake hiyo imekoma rasmi ama imekoma rasmi jana Disemba 27 baada ya kutaarifiwa kuondolewa kwenye nafasi yake ya kufuatia kile kilichoelezwa kutofautiana na uongozi wa klabu hiyo juu ya utekelezaji wa majukumu yake. Inaelezwa kwamba awali Young Africans ilitangulia kumsimamisha Mfikirwa kabla ya kuchukua maamuzi na kumuondoa moja kwa moja kwenye nafasi hiyo. Ni kweli Haji ameshaondolewa na hata kwenye mifumo yetu ya mawasiliano ya ndani ameshaondolewa. Kuna mambo yakitokea, kwa hiyo ameshaondoka Yanga, amesema mmoja wa vigogo ndani ya klabu hiyo Young Africans kwamba ni kweli Haji Mfikirwa ameshaondoka na hata kwenye mifumo yetu ya mawasiliano ya ndani ameshaondoka. Kuna mambo yakitokea, kwa hiyo ameshaondoka ndani ya klabu ya Young Africans, hivyo hata itokee vipi atakuwa hahusiani naye na tayari wanajua kwamba wameshaweza kumng'oa ndani ya klabu Young Africans. Hivyo sababu wameweza kumng'oa mkurugenzi mmoja wa klabu Young Africans Haji Mfikirwa ilielezwa kuwa ni kutofautiana na uongozi wa klabu Young Africans juu ya utekelezaji majukumu yake ndani ya klabu hiyo Young Africans. Lakini yote kwa yote watu wakatafsiri kwamba ni kwa neno moja tu ni kutowajibika ipasavyo katika nafasi yake ambayo ameweza kupewa kuitumikia ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Mimi ni mwana michezo wako Liwata Super Defender reporter wa Mashishi TV official mtu msemaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official mtu msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi underscore TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.